Kwamba balozi wa Ireland hapa nchini Paul Sherlock ameshauri serikali kuwapa nafasi ya kurejea darasani kuendelea na masomo baada ya kujifungua wanafunzi wa kike wanaokatishwa masomo kutokana na mimba za utotoni. Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Akizungumza katika kampeni ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia wilayani Misungwi mkoani Mwanza, amesema elimu ndiyo mkombozi wa mtoto wa kike, ambapo kumpa nafasi kutamsaidia kupunguza utegemezi katika jamii.
Congratulations also to the regional government in order for them to prioritize responding and reducing gender-based violence. As our colleagues in Kivulini have said in the past, the police, they were only responding.
Wadau wanaojihusisha na mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia wakazungumzia harakati za mapambano hayo.
Tumeweza kusuluhisha migogoro 85 kwenye jamii ambazo tunafanyia kazi. Hali hii imesaidia kupunguza mrundikano wa kesi katika ofisi za watendaji wa kata.
Tunatoa elimu kwa walimu jinsi ya kuwatenga wale wahanga wa kesi za ukatili. Pia tunatoa elimu kwa viongozi wa dini.
Akihutubia mkutano wa hadhara mjini Misungwi, balozi huyo wa Ireland nchini ameishauri serikali kufikiria upya suala la wanafunzi wanaokatishwa ndoto zao kutokana na mimba za utotoni kupewa fursa ya kuendelea na masomo baada ya kujifungua.
From the police commissioner, we could hear
Na anasisitiza kwamba ni muhimu sana huyu mtoto wa kike kama amepata ujauzito ajifungue, jamii tumsaidie ili aweze kurudi shuleni.
Girls to come back to school.
Yasin Ali ni mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za wanawake na watoto Kivulini mkoani Mwanza.
Ni kampeni mahususi ya kidunia inayoongeza harakati na nguvu za pamoja za kupambana na ukatili wa kijinsia.
Shirika lisilokuwa la kiserikali Kivulini limezindua kampeni ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia ambapo limekuwa likihamasisha wananchi, mashirika ya dini, serikali na wadau mbalimbali kuchukua hatua dhidi ya ukatili wa kijinsia. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.